Mandai TV Online.
Ujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Kama kawaida tunakuletea vipindi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kukumbushana, lakini pia kwa ajili ya kuweza kufundishana. Ni mimi mtaalamu wako, mtaalamu wa tiba ya mimea, mtaalamu wa mandai. Kama ilivyo desturi, tunakuletea vipindi mfululizo, vipindi kwa ajili ya kukumbushana, kwa ajili ya afya. Sasa leo nataka nizungumzie kwa wale kina baba ambao tuna changamoto mbalimbali. Sisi kina baba tuna changamoto sana. Nikizungumzia tuna changamoto tuna maana gani? Kwamba bahati mbaya kwamba wenzetu, yaani bahati mbaya kwamba sisi kina baba kwamba tukifeli tunafeli jumla. Bahati nzuri wanawake huwa wakifeli huwa hawajulikani. Maana yake nini? Kwamba wanapokuwa na shida ya kutopata hamu ya kushiriki tendo la ndoa, mwanamke anaweza akashiriki na wewe bila kuonesha dalili zozote kwamba ana hiyo changamoto. Na vile vile hata kama anasikia maumivu, unamuumiza, yuko tayari kuonesha hayo maumivu kwako wewe ni mahaba. Sasa sisi kina baba tuna changamoto moja kwamba tukishindwa kushiriki tunashindwa jumla. Namna ya kuweza kubabaisha inakuwa hakuna, yaani kuzuga kwa lugha nyingine unakuwa hatuwezi. Sasa tumekuwa tunaingiza migogoro mingi mno kwenye familia zetu kwa sababu tunashindwa kushiriki vizuri kwenye tendo la ndoa. Na tunashindwa kushiriki vizuri kwa sababu gani? Kwa sababu tumekuwa na changamoto ya kutokuwa na nguvu ya kutosha. Kitendo hiki kinatupelekea kuingia kwenye migogoro kwa sababu inawezekana unarudi siku ya kwanza, unarudi nyumbani unasema kwamba umechelewa kazini, lakini pia una kazi nyingi. Kwa hiyo huwezi kushiriki tendo la ndoa kwa sababu umechoka. Lakini siku ya pili unaweza ukasema kwamba naumwa, ukajitahidi ukanunua hata dawa ukaweka mfukoni, ukafika pale nyumbani ukazuga kama unakunywa dawa kwa sababu tu uonekane kwamba unaumwa ili mama aweze kukuvumilia. Lakini siku ya tatu utalazimika labda kusema kwamba una uchovu tena. Siku ya nne unaweza ukachelewa. Kwa hiyo hii watu wanakesha hata kwenye mabaa, wanakaa kwa muda mrefu kwa sababu tu hawana nguvu ya kutosha. Na wengine walifanya wanaamka asubuhi sana kuwahi makazini, lakini wanahisi kwamba wakichelewa wanaweza kugundulika ama wanaweza kusumbuliwa na wake zao. Kwa hiyo wanajitahidi kuamka asubuhi sana ili mradi kwamba waweze kusevu aibu. Sasa haya yote tunayoyafanya kwa sababu ukiwa na changamoto hauna njia nyingine mbadala. Sasa wewe mwana baba ambaye unaangalia kipindi hiki au mwanamume mwenzangu unaangalia kipindi hiki, hebu tutengeneze huu mchanganyiko ili tuweze kutumia mara kwa mara. Inawezekana kabisa tukaondokana na hizi changamoto, kwa sababu tusipofanya hivyo wale vijana ambao tunawaita vibenteni ama wanapendelea kuwaita vibenteni watafanya hii kazi yetu sana. Na bahati mbaya sana wao kina mama wamekuwa sasa wao ndio wanatoa hela ambayo sisi tunaziacha hapo kwenye familia zetu. Sasa wao wanachokifanya wanalipa ili mradi wapate service nzuri, ili tuweze kukaa kwenye hali nzuri, tuweze kurudi kwenye nafasi nzuri. Hebu tutengeneze huu mchanganyiko, utakuwa ni wa ajabu sana kuweza kurudi kwenye hali ya kawaida. Yaani mchanganyiko ni wa ajabu sana utakaye kurudishia kwenye hali yako ya kawaida. Hebu tuchukue hii michanganyiko ya aina tano. Michanganyiko ya aina tano. Hii michanganyiko tukiitengeneza vizuri kuna nafasi kubwa. Kitu cha kwanza tunataka tupate mbegu za maboga. Mbegu za maboga kuna madini yanaitwa ya zinki. Kwenye mbegu za maboga kuna madini ya zinki. Kwenye mbegu kuna madini ya aina nyingi, kuna calcium, kuna iron, kuna zinki, lakini pia kuna madini ya joto yapo yanapatikana kwenye mbegu za maboga. Na isitoshe kuna fiber. Sasa sisi tunachokihitaji kwenye mbegu za maboga ni madini ya zinki tu. Haya madini ya zinki yana muhimu sana kwa wale ambao wenye changamoto ya kutokuwa na nguvu za kiume. Hii ni kitu ya kwanza. Kitu ya tatu, tunatakiwa tupate uwatu. Kitu ya pili, tunatakiwa upate uwatu. Uwatu ni moja ya nafaka ambayo inapatikana, mara nyingi zinatoka kwenye falme za Kiarabu, lakini hata hapa kwetu pia zinapatikana kwa wingi tu kwenye mikoa ya Mbeya, Iringa, zinalimwa kwa wingi tu. Uwatu tunatakiwa tupate zile punje zake. Tunatakiwa upate ujazo unaowiana. Lakini kitu ya nne, ya tatu, tunataka tupate mbegu za mchicha. Tunatakiwa tupate mbegu za mchicha. Ya tatu, ya nne, tunatakiwa tupate tangawizi kavu. Tunatakiwa tupate tangawizi kavu. Tutazisaga hizi zote tupate ule unga wake. Tutasaga tupate unga wake. Baada ya hapo tunaweza tukatumia kwa asali au tunaweza tukatumia kwa maji ya moto. Kwa asali tunafanyeje? Unachukua vijiko vitatu vya asali. Huu mchanganyiko umeuchanganya ukawa umeusaga, umepata uliokuwa yani umepata wanasema ni product moja. Utachota kijiko kimoja kikubwa, utaweka kwenye bakuli, utachukua vijiko vitatu vya asali, utaweka kwenye, kisha utachanganya vizuri, na baada ya hapo utakula mlo mmoja. Yani manake utakula asubuhi na jioni utachanganya tena, utakula na jioni hivyo.
Zoezi linatakiwa lidumu kwa muda wa siku 7, 14 mpaka 21, utaona maajabu makubwa. Lakini pia unaweza kama unakosa asali, weka kwenye maji, weka kwenye maji ya moto ama weka kwenye uji mwepesi. Yaani unachukua kikombe cha uji, chota kijiko kimoja, changanya, kunywa vizuri, utaona mabadiliko makubwa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ile tangawizi unaongeza joto mwilini, kwenye ile watu unaongeza madini ya chuma mwilini, lakini pia tunaongeza msisimko wa mwili. Kwa hiyo tunachokifanya pia tunaenda kuongeza ama tunaenda kuiamsha homoni ya aina testosterone ambayo inakufanya wewe uwe na hamu ya tendo la ndoa, lakini pia uweze kudumu kwa muda mrefu kwenye hiyo tendo la ndoa, kwa sababu unapopungukiwa na nguvu hata uume wenyewe unasinyaa. Hii ni tatizo kubwa sana. Sasa ili uweze kurudisha ule msinyao usiwepo, nguvu ipatikane vizuri, uwe na pumzi za kutosha, tumia huu mchanganyiko, utarudi kwenye hali ya kawaida. Kama una changamoto zozote ambazo unaona kabisa kwamba umetumia mchanganyiko lakini bado hujakaa vizuri, hebu nipigie au njoo ofisini kwangu. Napatikana maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege, ndiko nakopatikana muda wote, siku zote, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Njoo tuonane, nitakusaidia. Kama uko nje ya Dar es Salaam, uko mikoani, kuna nafasi kubwa ya kuweza, tuna nafasi kubwa kuweza kukutumia popote ulipo ndani ya mkoa, ndani ya jiji, ndani ya nchi hii ya Tanzania. Lakini pia kama wewe uko nje ya Tanzania, maanake tunazungumzia uko Ulaya, uko Amerika, uko kwenye nchi zingine za Asia, Uarabuni, wapi, popote pale ambapo unaangalia kipindi hiki, tuna nafasi kubwa kuweza kukutumia popote pale ulipo. Dozi yetu ni ya mara nyingi inakuwa ya mwezi mmoja mpaka miezi miwili, unakaa vizuri. Kwa nini inachukua muda mrefu hivyo? Tunachotaka kukifanya sisi kuweza kuondoa sababu ya kuingia kwenye hiyo changamoto, lakini pia kuweza kukurudisha kwenye eneo ambalo linalohitajika. Kwa nini uteseke? Kwa nini ukate tamaa? Kwa nini ufadhaike? Kwa nini udhalilike? Hebu tuonane. Ni mimi mtaalamu wako, Mtaalamu Mandai. Kama unahitaji mawasiliano yangu, namba yangu ni 0745 900 600. Lakini nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kupata vipindi vyetu vingi ambavyo vinawezekana kabisa vikawa vina msaada mkubwa kwako. Nikutakia siku njema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.